Akifungua maonyesho ya 17 ya Vyuo Vikuu vya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael ameitaka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kuvialika vyuo vikuu vingi kutoka nje ya nchi na hata kuja kuwekeza hapa nchini.
Wa taasisi zilizoshiriki katika maonyesho haya, ninaamini kila mmoja wenu amejitathmini kwa haraka, kwa maana ya rapid self assessment, ni kwa kiasi gani wananchi na jamii kwa ujumla inafahamu na inatambua kazi mnazofanya. Tathmini hii inaweza kujidhihirisha kwa kuangalia idadi ya wageni na wananchi waliotembelea mabanda yenu actually. Uzoefu umeonyesha kuwa taasisi zetu za elimu ya juu zinafanya mambo mengi mazuri na makubwa, lakini pia hazijitangazi kwa kiasi cha kutosha kuwashawishi wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi kujiunga na taasisi hivyo. Hivyo natoa wito kwa taasisi zote zinazoshiriki maonyesho haya kuendelea kujitangaza kwa kueleza umma wa Tanzania na hata nje ya Tanzania kuhusu mambo mazuri yanayofanyika katika taasisi zenu ili wapate hamasa ya kujiunga na vyuo vyenu. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmepandisha hadhi taasisi zenu, lakini pia kuongeza fedha za uendelezaji wa taasisi, hususan pale mtakapoongeza idadi ya wanafunzi wa kigeni.
Aidha, Mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Penina Mlama ameahidi kuendelea kuyafanyia maboresho maonyesho ya vyuo vya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kuwa na tija kwa maendeleo ya taifa letu.
Kuzingatia dhamana tulionayo ya kusimamia uanzishwaji wa vyuo vikuu na udhibiti ubora wa elimu ya ngazi ya chuo kikuu hapa nchini, napenda kukuhakikishia kwamba tutaendelea kuimarisha mifumo ya udhibiti ubora wa ndani ya vyuo vikuu ili kuzifanya taasisi zetu za elimu ya juu kuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa vyuo vikuu vyote vilivyoshiriki katika maonyesho haya ya 17 Profesa Raphael Chibuda, makamu mkuu wa chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA, amesema kuwa maonyesho hayo yamewanufaisha chuo chao pamoja na vyuo vingine kwa kufikiwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliodahiliwa.
Sisi kama washiriki wa haya maonesho ambayo ni maonesho ya 17 yanayoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, tunapenda kuchukua hii nafasi kwanza tukushukuru wewe mwenyewe, lakini tuishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuendelea kwa kweli kuhimiza lakini na kutoa msukumo kwa ajili ya haya maonesho. Lakini kwa njia pekee kwa kweli tunaishukuru na kuipongeza sana tume yetu ya Vyuo Vikuu, yani TCU, kuanzia na mwenyekiti wa tume, mtendaji mkuu, lakini na wajumbe wa hii tume kwa kuendelea kuandaa haya maonesho. Wakati yanaanza, sisi ambao tulikuwa tunashiriki kwa nyadhifa tofauti tofauti, hatukuwa tunatumaini kwamba yangefika kiwango hiki ambacho leo tunakiona.
Kauli mbiu ya maonyesho ya 17 ya vyuo vya elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa mwaka huu 2022 ni elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya jamii na kiuchumi. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.